Lakini nashukuru sahii Kamau ni mtu anijui, mimi sijajuana na Kamau, sijawahi na huyo coach.
Ehe.
Lakini sahii si ndio huyu mimi amenitrust.
Eh.
Ananipea game na nampigia shughuli.
Yeah.
Mse ni coach mwingine mfiti sana. Ingekuwa ni coach kama wengine wananijudge for the past.
Aha.
Ni kama time nilikuwa Naivas. Nisikia coach mmoja akisema, ah, huyu hata Gogo alikuwa achezi. Unaona? Nisikia.
Oh.
So umeona sasa amenijudge na past yangu.
Na past yako, yeah.
We ni judge sahihi
Oe, mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka na sport ambao unawakubali. Wale wanafanya vizuri sasa hivi, wale walifanya vizuri jana na wale wanajituma kesho kwa mali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeya, directors wangu ni Jemo na Cedric, na big up kwako wewe ambao haukosi kuwatch show, au vipi? Wewe ambaye always uko ndakas, ikishuka unashuka nayo, au vipi? Na wewe pia ambao una buy merchandise zetu, au sio? Leo nimechill na best yangu sana. Huyu ni friend yangu, mimi namtambua sana. I hope unajua mimi nakutambua.
sana.
Hebu introduce to the story.
Ni ajeri. Mimi naitwa Mohamed Ali Ayugi. Nilikuwa Christian, nika slim by that. Majina yangu ya Christian ilikuwa ni Francis Kayugi.
Okay. Oh, ni slim.
Mimi nilislim.
Tutaongelea hiyo baadaye. Unacheza timu gani? Hujamaliza introduction.
Currently Mathare United, center back left.
Alo, kushoto mbaya. Kwa time kuna game fulani ushaipiga, ilikuwa tona. Mlikuwa mko chini tu ni ile. Dakika ukumbuke tu mwenyewe. Mlikuwa mcheza na Sakayonsa.
Nakumbuka.
Umekumbuka? Ulipiga kushoto mbili.
Piga free kick mbili.
Hatari. Hatari, hatari.
Kweli.
My guy, uko aje?
Uko fiti?
Mzee, mimi nimekumiss sana jo.
Hata mimi bana.
Ah, hatujaonana for long mazee.
Najua hiyo.
Different thanks kwa ku make sure Ali anakam. He is a good friend of mine. Huyu ni boy wangu.
Sana.
Tulipatana akiwa bless. Akiwa bless utajua. Utajua story mob kumuhusu. Au sio? Usitoke hapo. Ali, before tupatane, haka safari kalianzianga wapi?
Yes. Safari ilianzia mbali. Ilianzia nikiwa Malindi huko.
Ehe.
Kuna timu yangu ya mtaa inaitwa Black Stars.
Ah, ala.
Mali by the way tumetoka mtaa moja na Coco.
Enos Coco.
Coco nini mwenye ako Bidco.
Oh, mtu wangu sana, wa Bidco. Ehe.
Tumetoka naye mtaa mmoja. Mwenye amenifundisha ball, mwenye coach ameni coach mpaka mahali nimefikia hapa. Ndio pia amecoach Coco.
Okay.
Naitwa Dingi, jina ya mtaa.
Okay, ehe. Malindi Massive.
Malindi huko mahali kunaitwa Kisumu Ndogo, KD.
Okay.
Huko ndo nimetokea, huko ndo home.
Okay. So huko wewe ni mtu wa Mombasa ama wewe ni mtu wa bara ulijipata Mombasa?
Nilizaliwa huko. Mimi ni Mjaluo by the.
Hello.
Mimi ni Mjaluo. Na huwa niko proud sana. Kuna best yangu anaitwa Ian wa defender wa Mathare. Amena kuniita wewe Mjaluo. Unajua watu wengine wananiita Mswahili, lakini yeye anasema wewe Mjaluo. Sasa wanasikia poa sana akiniita hata hivyo.
Hello. Well,
Mimi ni Mjaluo.
kumbe lakini sasa familia iko Mombasa.
Familia iko Mombasa, mother iko Mombasa.
Ehe.
Kuna time pia Buda alikuwa huko, lakini Buda aliachana na mother nikiwa mless.
Oh, wali separate.
Waliseparate nikiwa mdogo sana.
Ehe.
Nikiwa around hapo 2 years nadhani.
Ehe.
Akapigwa transfer, akaenda Kisumu, akaniacha na mother.
Ehe. Mko in contact?
Mpaka sasa tunaongeanga, lakini si sana hivyo.
Okay.
Lakini si ubonga.
Okay. Okay.
After nimemaliza form 4 ndo nilimtafuta, ilikuwa sijaiona budangu.
Oh.
Nikamwambia mother, itabidi tutafute huyu mzae bana.
Aha.
Juu hata sasa nikisema nakutana naye tao mahali sitajua. Juu hata alikuwa anaendaga Kisumu mara mingi magame.
Ehe.
Lakini sasa ilikuwa sifiki huko. Sasa mother akasema haina noma, we maliza alafu mimi nitakupeleka paka kwenu.
Okay. Oh, mother akakupeleka.
Akanipeleka. At least for the first time.
Okay.
No, nilikuwa naona tu mapicha nikiwa mdogo nini.
Okay.
Lakini for the first time nikamuona. Nilifurahia mbaya kumuona.
Definitely, definitely.
Sana. Like,
Mkabond, sasa nyinyi ni mabeste.
si ni mabeste.
So bado kwa Kisumu yeye?
Bado kwa Kisumu.
Mama Mombasa.
Mama kwa Mombasa.
Wewe ndio mtoto peke yake ama uko na mandugu nini?
Mimi ndo boy kwetu.
Okay.
Wengine ni wasichana.
Wakubwa wako ama wadogo wako?
Wakubwa wangu.
Mimi ndo last born.
Oh, wewe ndo last born.
Mimi nimelelewa na masista zangu.
Oh, yeah,
Ndo last born kwetu.
Okay. Nairobi ulishukaje, bro?
Nairobi venye nimaliza primary, ilikuwa nafaa kwenda juu primary ilikuwa nafika hizi game. Si unajua primary kuna hizi game za shule hizi. Ilikuwa unachaguliwa mmoja mmoja.
Mmoja mmoja,
Hiyo time ilikuwa ngumu, mnaunda Hivyo hivyo.
mnaunda kikosi, mnaenda hivyo hivyo. Game za chuo.
Game za chuo hapo. Nikafika tulifika nationals. So kuna machuo mingi kwa zishaniona za secondary. Zikasha simu Dagoretti kwa imeniona. Sasa unajua mimi kwa sijui Nairobi. So kuna kazini yangu anaitwa Brian anachezanga rugby. Ako Nondies. Nikampigia simu nikamwambia mimi nimefika nationals na kuna matimu mingi za Nairobi zinanisumbua, nataka nikuje hivyo after nimemaliza class 8. Akaniambia hebu nitajie, nikamwambia hapa hapa baidha Na Dagoretti.
Upper Hill.
Mashule nyingine nimezisahau zingine. Akaniambia hizo ni shule zingine poa sana, kama we maliza alafu tutafutana ukikuja. So mimi nikamaliza class 8, nikamaliza class 8 tu hivi. Nikakuja tu Nairobi.
Oh, kwake sasa.
Kwanza ilikuwa bado alikuwa kwao Umoja. For the first time sana nimekanyaga Nairobi. Nilikuwa napita pita tu Nairobi.
Ukienda game,
Nikienda game ama nikuja game Nairobi nini, narudi zangu Malindi. Hivyo hivyo tu. So for the first time kuja Nairobi kutulia sasa.
Oh, kabisa.
Nitafute chuo. Sasa nilivyokuja kuna best yake anaitwa Olindi. Haya amesoma hapa. Alafu akatoka hapa akaenda Laiser. Akaambia Brayo, kama ni chuo hebu tumtafutie pale Laiser. Sasa day one nikaenda Laiser. Hiyo siku kocha kukua. Nikatrain tu na majamaa. Nikapata majamaa kina Kante.
Ngolo.
Ngolo.
Huyo Sharks.
Huwa Sharks. Kampata yeye hapo. Hiyo time alikuwa sijui ni form 2 ama Kante alikuwa class moja mbele yangu. Pata hapo Kante alikuwa anafika. Alikuwa anafika mbaya sana. Alafu pia mimi weather ya huko kwa sijaizoea hiyo.
Sasa ndio mara
Kuna jua imewaka hivi lakini nasikia baridi. Jua imewaka lakini nasikia baridi. Unajua sasa maisha yangu yote ilikuwa coast tu. Nikapiga piga hapo after hiyo day one sasa nikarudi tu home. Juu kocha hakuwa. Tukaambiwa turudi next week. Ndio kocha akakuwa sasa. Kocha akaniambia hiyo day one tu akaniambia nimependa venye unacheza nini, but nataka nikuone.
Oh yeah.
Labda ni day one tu nini. Akaniambia sawa. Nikamwambia poa. Akanipea one week. Sasa kulikuwa na laser openings. Sasa after hizo games za laser openings ndio nikaingia chuo sasa.
Oh, wakakupea scholarship?
Wakanipea scholarship, full scholarship. Kulikuwa na coach mwingine mdeadly sana hapa anaitwa Ankole.
Ankole.
Ako nadhani ako Eastleigh Youth.
Wasichana coach Eastleigh Youth.
Coach mwingine mdeadly sana. Huyu hata namwombeaga Mungu apate timu tu kubwa hapa. Coach mwingine mdeadly sana.
Ah, nice. So wewe Laiser form 1 mpaka form
Form 1 mpaka form 4. Walikuwa wanataka niende mpaka form 5 na 6. Nikasema
Kwa nini ulikataa na ni scholarship?
Hapana. Juu ilifika time sasa, tunajua kwa naishi
Kwa kuzo. Kwao, kwa kina
kwao, kwa kina kuzo. Sasa ilifika time budake akaona hawa mavijana wamekuwa kubwa sana. Itabidi wajiangalilie. Sasa hiyo time mimi bado niko chuo.
Oh,
Sasa yeye venye alifanya, alichukua auntie na last born wake msichana, waka travel wakaenda ushago. Wakaenda Kisumu.
Kwenda kuishi ushago.
Ikabidi nimepambana na kuzo hapo sasa.
Msosi vipi, rent vipi?
Hapo ilikuwa noma. Sasa venye hiyo time kuzo yangu huyo Brian ilikuwa bado hajajoin hiyo Nondies. Sasa venye nilienda chuo kurudi akaniambia niko team fulani inaitwa Nondies, wamenipea hao iko Kibera lakini mimi hata sijui Kibera. Kaambia sawa. Nikabonga na mabeste zangu chuo, nani anajua Kibera? Ah, kumbe Kante hata ni wa Kibera.
Ngolo.
Ngolo. Akaniambia mimi nitakupeleka, nikamwambia haina noma. Sasa tulifunga hivi. Hiyo siku kumbe wana train hapa Resi.
Racecourse.
Racecourse Nondies. Nikamwambia hayuko Kibera, ako Racecourse. So ikabidi tumeenda hadi tao.
Alafu after town nikachukua gari za Ngong, nikashukia hapo Resi ndo nikaingia. After hapo ndo tukakuja naye hivi mdogo mdogo kwa Kibera. Hapo ndo nikaanza sasa kujua Kibera venye iko nini. Sikujua hata kuna nikaanza kustay na yeye hapo Kibera.
Oh, ukaanza kustay naye. Okay. Nikuulize, tukipatana na wewe ulikuwa bado uko high school ama ulikuwa ushamaliza?
Ilikuwa nishamaliza. Nilikuwa chuo bado.
Uko chuo.
Nilikuwa juu first time yangu kukanyaga Nairobi pia nikakuwa under 17 National team.
National team.
And hiyo watu hata wajuangi.
Okay. Mimi najua. Kwa hapo ndo tulipatana. Nakumbuka tulipatana.
Nilikuwa national team under 7 nikiwa form 1 Laiser actually.
Okay, ulipigwa kwa selection za national za under 17 ukiwa form 1.
Nikiwa form 1 tu.
So nikikupata ulikuwa form 1.
Yeah, nilikuwa form 1.
Okay.
Kwa form 1.
Wewe ulijipataje hapo under 17?
Under 17 ilikuwa kwanza, ilikuwa ni tulikuwa kwa half term. Sasa hiyo time ilikuwa na issue moja. Kuna best yangu anaitwa Onyi, sasa yuko majuu. Alikuwa captain wetu wa Laiser. Alikuwa anaitwa Arnold Onyango.
Onyi, defender, alikuwa defender,
Unamkumbuka? Defender bado anacheza mid. Alikuwa best yangu sana, best yangu sana. Juu before hata tumeet Laiser mimi na yeye walikuwa na church yao fulani, walikuwa na cooperate na church nyingine iko Malindi.
Malindi. Oh.
So hiyo time nikiwa class 8 ndo for the first time kumuona Onyi, alikuwa amekuja trip tu Malindi kidogo ya church, ndo tukajuana hapo.
Ya church.
Yeye alikuwa anacheza 6, pia mimi hiyo time nilikuwa nacheza midfield 6, hapo ndo tukajuana.
Okay.
Nilikuwa najua after game hata alinifuata akaniambia unajua ball.
Oh.
Sasa mimi hata sikujua next year nitapatana naye Laiser.
Okay.
Sasa hiyo siku ilikuwa after tumepewa ya after ya wiki moja. Onyi akaniambia kuna trial za under 17 zinafanyika hapa Koma. Hapo Maisa. Uzuri aliniambia usiku. We kesho asubuhi rauka huko. Nikamwambia ina mambo, nikamuuliza itakuwa saa ngapi? Akaniambia saa 1 asubuhi. Mimi by 6:30 si niko hapo.
Wewe ulifikaje Koma?
Nilifika sikuwa najua tu, juu naenda hapo ma friendly friendly na timu fulani hapo ya Umoja inaitwa UEFA, UEFA de Espanyol.
Oh.
Nilikuwa naendaga huko.
Okay.
After hapo kulikuwa na wazungu wazungu hapo ndo wanachagua hiyo timu yetu. Amenga pia alikuwa coach Solo.
Oh, he.
After hapo si ni God akajalia, nikachaguliwa. Sasa venye nilichaguliwa hiyo, unajua hiyo next week tunarudi shule.
Shule.
Sasa tumerudi shule na mi list yangu ishatajwa, nafaa kuingia camp na nimerudi shule.
Okay.
Sasa kulikuwa na Mr. kuna mmoja ndo Mr. Kirimi.
Kirimi namjua.
Nikamuelezea, nikamwambia mimi ni last week ile time tulikuwa half time, mimi nilienda trials za Harambee under 17 na nimechaguliwa na nafaa kuingia camp. Kirimi akakataa. Ananiambia wewe hata ni mgeni. Tulia kwanza sijui nini nini. Sasa unajua kutaka kutoka shule lazima uko na gate pass.
True.
Lazima uko na kama unataka kutoka shule unaandika barua ili kueleza unataka kusema unataka kwenda nje kufanya nini.
Oh,
Sasa wenyewe akaandika barua. Sasa mimi si unajua Kirimi amekataa.
Onyi ni kapi wenyu. Akakuandikia?
Ile yake sasa hapo chini kaongeza jina yangu. After asha sign Kirimi after wenyewe kwa anaenda camp.
Oh. Onyi pia alikuwa anaenda. Oh, pia mko naye under 17.
Tulikuwa naye under 17. Ndio alikuwa captain.
Oh. Oh, oh, sasa wewe hapo kwake wewe pia ukaongeza jina lako
Sasa mimi nikamwacha andike kwanza paka kaandika jina yake paka kasaini Onyi. Alafu baadaye sasa venye akapelekea Kirimi, Kirimi akasaini. Alikuwa na signing signature nyingine hapo. Hawezi copy. Signature yake ilikuwa deadly. Sasa nikangoja paka kaenda akasaini. Alivyo sign na mimi nikaandika jina yangu hapo chini. Sasa gateman akaangalia hivi, aona Arnold Onyango na Francis Kayugi. Sina hivyo sisi tukatoka. Ilikuwa usiku hata. Ilikuwa usiku kitoka, ilikuwa tumemaliza game ya ligi ya county. Ilikuwa Saturday nakumbuka. Mimi na Onyi ilikuwa around hapo 6 6 hapo inaelekea wa 7 jioni. Mimi na Onyi tukatoka.
Lakini hukupewa gate pass.
Na mimi sikupewa gate pass. Na uzuri ya hiyo time sina simu. Simu nimeacha home.
Hivyo kaingia camp.
Hivyo ndo nikaingia camp. Camp tulikuwa watu wengi. Tulikuwa watu wengi. Omija alikuwa, tulikuwa na watu wengi. Kwa huo Onyi tulikuwa watu wengi. Tulikuwa karibu watu karibu 40. Sasa ilikuwa mnachujwa in a day, ilikuwa mnachujwa yani kama watu wawili ama watu watatu.
Wakatupati, tulienda watu 20.
Ndio mlibaki.
Ndio tulibaki.
Wewe ulibaki.
Mimi nilibaki. Na nilikuwa first 11.
Halo, Mswahili.
Bana.
Na bado ulikuwa Dakas.
Bana, ndio hivyo. Nilikuwa ndani.
Nakumbuka.
Nilikuwa ndani inaanza. Ndio hivyo, tukaenda, tulienda TZ. Tulienda tukatolewa na Ethiopia, nakumbuka. Ethiopia. Big Center akiwa goalkeeper. Lazarus Big Center.
Ndio alikuwa goalkeeper by the
First keeper wetu alikuwa ninio? Alikuwa Maxwell Mulili huyu wa akaenda ako Shabana.
Ume alikuwa FC, ako Shabana saa hii.
Lakini sasa kulikuwa na kitu inaitwa MRI. Ukifeli hiyo sasa
Najua hii.
Sasa hawakupasa MRI.
Dali Mulili.
Yeye
So alisema yeye ni overage ama because MRI ukisipopaswa anasema yeye ni overage.
sasa ni kitu kama hiyo nadhani. Alikuwa yeye, walikuwa ma first 11 karibu watatu. Kuna huyu Dadi mwenye ako Nairobi United. Dadi pia alikuwa. Alafu napata sawa ni ma key player. Kulikuwa na boy mwingine anaitwa Hussein, alikuwa Kariobangi Sharks Youth kitambo, ako Mombasa. Alikuwa mdeadly pia wing, kwa anajua ball. Sasa amerudi ako na sasa namuona kwa hii Congo United.
Okay. Pia yeye alibaki.
Yeah, kaenda trip, tulitolewa sijui ni quarter. Karudi chuo.
Chuo ulirudije chuo before tuendelee history ya national team?
Chuo sasa, uzuri nikiwa after nisha make sasa niko kwa wale watu na travel, nilimpigia Kirimi simu. Nikamwelezea. Kabe saa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia sawa tu nimeelewa. Lakini alikuwa muda mwingine mkali sana, hataki ujinga ujinga. Akaniambia uliepa lakini ni sawa tu. Make us proud.
Hivyo.
Sasa juu alijua nisha make it.
Yeah.
Lakini sasa singe make it kwa watu 20.
Yeah, true. Ingekuwa ngumu.
Ile mdomo ninge ni ona ngojewa nayo huko shule.
Ingekuwa noma.
Sasa mimi mwenyewe kwa najituma, najua hii lazima ni make it. Nashukuru pia nika make it.
Yeah.
Wakanitengenezea. Siku hata na PP.
Oh, pipi yako ulipata ukiwa national team?
Nikiwa national team.
Oh, nice. Experience inakuwaje? Wewe experience yako ilikuwaje kuvaa hiyo jezi ya Kenya?
Nilisikia poa, ni kitu amazing sana. Na pia naitaka tena kuivaa tena. Na inshallah I believe nitaivaa tena.
Okay. I mean, itakuwa.
Inshallah.
After high school.
After high school
Cause hiyo time ya under 17 tulikuja tukapoteleana kidogo. Umeona?
Nilikuja pia nikiwa high school nilikuwa na injury nyingine hapa ya kidole, ilikuwa inanisumbua sana.
Ukapotelea.
Ilikuwa inanisumbua sana hii kidole hii side ya hapa hivi. Ilikuwa inanisumbua sana hiyo injury. Kwa siwezi piga ball. Alafu najua mimi ni mguu moja.
Okay.
Kushoto. Hii right kidogo.
Wewe ni mguu moja.
Hii right kidogo ni ya kupanda kitanda. Bana. Ilikuwa inanisumbua sana mpaka ilifika time mpaka ilikuwa noma, mpaka ilikuwa nafaa kufukuzwa chuo.
Hausaidii chuo.
Sisaidii chuo juu Mr. Kirimi ananiambia wewe unasaidia nini? Kama juu mpaka nilipelekwa mpaka MRI. Nikaangaliwa nikaambiwa haina shida. Lakini mimi ile pain nilikuwa nasikia, ilikuwa nasikia pain nyingine hatari sana. Lakini sasa ilikuwa si rahisi, pia ilikuwa si rahisi kunifukuza. Juu sasa hiyo injury pia nilipata chuo. Unaona? Lakini sasa nimekaa karibu mwaka na siponi.
Okay. Okay.
Nikirudi natonesheka tu. Nikirudi pia inarudi pale pale.
Oh. Okay.
Kwa nasikia uchungu sana mabeste zangu
Wanacheza wewe.
wanacheza, mimi niko hapo nje. Lakini nashukuru pia nilikuja, hata injury yangu ilipona hata nikiwa nishatoka shule. Ilikaa hivyo mbaya. Sasa after nikiwa kwanza nikiwa ilipona nikiwa form 4 huko ndio ilipona. Sasa nikiwa high school kulikuwa na hii team, kuna timu ilianzishwa inaitwa Kasikasi.
Kasikasi ile ilikuwa junior Wazito.
Hiyo. Sasa kuna coach fulani anaitwa Shaban. Shaban akakuja, mimi hata ilikuwa nijua, nilijua tu shule. Mswahili nini unacheza ball poa nini? Alikuwa anakuja kutuchukua na gari, anatupeleka zoezi hapo Cambridge, anaturudisha nini.
Okay. Oh.
Kwanza mara kwanza hata nilivyokuja huko Nairobi, mimi nilikuwa left back. Nilikuwa nacheza left back. Alafu ndo baadaye Ankole, sasa kukuwa na ma center back wengi.
Laiza.
Laiza. Alafu akanirudisha hapo center back sasa. Sasa nikakuwa tu center back natural.
Okay.
So kulikuwa na hii Kasikasi. Ma for the first time ilikuwa poa. Ilikuwa poa sana.
Nakumbuka ilikuwa hiyo time Wazito ikiwa Wazito, si kwa akademia ya Wazito.
Ilikuwa akademia ya Wazito.
For the first time ilikuwa poa sana. Kwa tunapambana hapo. So after hapo kuja kukakuwa na hii Modern Coast, hii team inaitwa Modern Coast. Ikabadilishwa jina, ikaitwa Mombasa Elite. Sasa hii team mwenye alibuy ni bro ya huo Shaban.
Mombasa Elite. Former Kenya International.
Omar.
Neymar.
Sasa mi hata mi kwa sijuani na Omar. Kuna best yangu anaitwa Juma, ako Kakamega Homeboyz. Alimpea Omar namba yangu. Omar akaniambia nimesikia sifa zako nini nini. Nimeonyeshwa tu maclip pia hapa na pale. Kuna mimi naanzisha team. Na hii team ya kutoa watu waende nje.
Nje.
Ukisikia majuzi unajua tu. Lakini akaniambia itakuwa base na Nairobi, itakuwa Mombasa. Mimi nikasema ina noma. Tukajichukua tukaenda Mombasa. Mimi na Juma na tulienda watu wengi, Sharifu mwenye ako Bandari. Na tulikuwa na timu poa.
Yeah. Oh, Sharif pia alikuwa nini?
Kuna huu
Okay.
kuna huu striker wa Kakamega anaitwa Shuma Boy. Pia by the way, Shuma pia nimesoma naye, alikuwa Laiser.
P. Oh, okay.
Striker mwingine mdeadly sana. So Moses Shuma.
Moses Shuma.
Tukaenda Mombasa. For the first time pia huko mambo haikuwa, for the first 2 months haikuwa mbaya. Kwa tunatreatiwa poa nini? Chakula ni poa. Alafu mahali tulienda kulikuwa kunaitwa Magongo. So huko kuna shida ya maji. Kupata maji fresh si rahisi. Lakini kwa tunabaiwa maji, tulikuwa na Okwemba.
Legend.
Kwa na Okwemba. Sasa mimi nilikuwa hivi na bosi Omar.
Oh,
Sasa kitu yote yenye inakosekana mimi ndo nilikuwa naulizwa na sababu mimi nilikuwa captain.
Oh, wewe ulikuwa elite captain?
Yeah.
Okay.
Lakini hata bandi kwa sivai, bandi kwa na pia Sharif.
Okay. Na hiyo time ukienda elite, wakina Owen walikuwa washakuja, wakina Crispin Rambo.
Bado.
Okay.
Rambo alikuja after, lakini alinipata huko.
Cause mimi elite hata nashtuka kusema ulikuwa huko, cause mimi sikuwahi kuona elite.
Nilikuwa huko. Lakini sikukaa sana, nilikaa hizo 6 months peke yake.
Okay.
Juu pia mashida zikakuja zikakuwa mingi. Unatoka grao hivi hakuna maji ya kukunywa, inabidi mimi ndo naingia mfuko. Nabuy maji nini, watu wanakunywa, unaona.
Oh.
Ilikuwa alafu sasa pia home, unajua mimi ndo boy.
True, wewe ndio boy peke yake.
Mimi ndo boy. Sasa huku alafu mother akishajua kijana wangu ako mahali, lazima mwisho wa mwezi ataona kitu. Si lazima hata niambie.
True. Yeah.
Ikifika tu mwisho wa mwezi, mi dua yangu hata leo, dua yangu ikiingia hivi, ndo wa kwanza tu kumtumia dua inakuanga mother.
Mbona si Buda?
Mother ame struggle na mimi.
Wewe unajua kwani Buda hajastruggle na wewe?
Buda si hivyo. Sasa unajua Buda aliniacha nikiwa mless. Nilikuwa hata sijijui.
Okay.
Lakini mother unajua sasa ame struggle na mimi design fulani.
Okay, Buda venye alitoka, alitoka kabisa hadi majukumu akatoka kabisa akaachana nayo ama wewe ulijuaje? Mama alikwambia?
Si nilikuwa naona situation. Kuna time hata tushaifungiwa nyumba.
Oh. Okay.
Tukiwa mless. Usiku mother alilia. Alilia sana usiku tulifungiwa nyumba.
Mama pia ni Mjaluo?
Mama pia ni Mjaluo.
Okay.
So hivyo ndo nikafika after 6 months nikatoka. Nikarudi Kasikasi.
Oh, ukatoka Mombasa kwa Nairobi.
Nikarudi Nairobi. Kapigwa mdomo kwanza hapo na kochare.
Ulituepa nini?
Nini? Kwanza kwa mara kwanza alikuwa amesikia story mimi nafaa kwenda huko, lakini alinikataza.
Oh.
Usiende huko. Lakini mimi nikaona kochare ni kama nitakii mazuri. Acha tu mimi niende. Baadaye nikakuja nikarudi tu Kasikasi. Sasa hiyo time nilirudi pia Kasikasi pia kulikuwa na mashida. Kulikuwa na mashida shida mingi. Lakini sasa nashukuru Mungu pia hapo ilikuwa tuna uzuri, yani allowance ilikuwa inatoka. Alafu Kasikasi wajua allowance ilikuwa juu, alafu baadaye wakaja wakashukisha. Alafu kulikuwa na mori wangu fulani. So nilirudi Kibera. So kulikuwa na mori wangu fulani anaitwa Gomez. Best yangu sana, ako Naivas. Center back. So time ilikuwa bado haja sign Naivas. So alafu tulikuwa na hukuzo yangu. Sasa hukuzo yangu hakuwa na job. Sasa hii team ilikuwa imemuofa tutakupea job. Lakini sasa Nondies ilikuwa ameambia tutakuofa, tutakupea job na pia hao.
Nondies.
Sasa of which hao alikuwa ashapewa. Sasa bado hii bado job.
Job.
Hakuna. Sasa sisi ilikuwa na hawa sasa unajua hawa, huu best yangu Gomez hakuwa na place nyingine ya kwenda. So mimi nilimvuta.
Gomez alikuwa na stay wapi yeye alitoka wapi?
Gomez kutoka Kariobangi. Lakini msee wangu wa Malindi, tumegrow na yeye, msee wa Malindi.
Oh, okay.
Msee wa Malindi. Tumegrow na yeye nikiwa mdogo.
Okay, wao ni friend yako tangu utotoni.
Mbaya sana tangu utotoni, mbaya sana friend. Kama kuna mtu wenye hata mtu wangu anajua. Lazima niongee naye daily. Lazima niongee na Gomez daily mpaka wa leo.
Tangu hivyo mkikua hivyo.
Lazima niongee naye daily. Hatuna story, tuna story. Lakini hata hatukosangi story. Sababu nikianza kuongea hata saa zingine anapigaga hivi na kata. Juu unajua tukianza kuongea naweza piga hata 2 hours tunaongea tu sisi.
Ah, nice, nice.
Moro wangu mbaya. Sasa hiyo time mambo yake pia haikuwa poa hivyo. Sasa ikabidi nikamwambia, ah, come tu. Sasa napata hiyo time tuko kasikasi, allowance ilikuwa ni bob 3. Na kwa tunashinda.
Ambani ndio alikuwa coach?
Kuna time Ambani ndio hiyo mara for the first time Ambani ndio alikuwa coach. Alafu akakuja akajitoa tu kidogo. Akaenda. Sasa tukabaki na Shaban na Suji. But mwenye kwa anatupigisha tizi sana alikuwa ni Suji. Huyo mambo na time huyo. Kama tizi ni saa 1, wewe unafaa uko hapo 6:30. Ndio unafika hiyo saa 1. Ah, utrain. Na ukikosa kutrain, ujue weekend hutacheza.
Yeah, true. Na huko kwa allowance.
Na huko kwa allowance. Na sisi tunataka huko hakuna mshahara, ni allowance. Ikaenda hivyo. Sasa tukiwa hapa Kibera, niko na watu wawili kwa nyumba, kuzo yangu na huyo best yangu. Wote hawana mahali.
Oh yeah.
Umeona? Sasa ilikuwa ni mimi tushinde hii game ndo hao watu wakule plus mimi.
Oh.
Unaona? Sasa hii tao tatu yani ilikuwa lazima tushinde.
Yeah.
Ilikuwa naambia majamaa, we sitaki utoe. Mtu alikuwa akikosa bao huko, kwanza namshautia mbaya. Sasa unajua dosa pia hiyo tao tatu plus wanaume watatu pia ni less. Sasa mimi kwa nimewekelea design tunakula usiku. Tunakula usiku peke yake. Meal ni moja. Juu ikifika tu time wananiangalia mimi, msee vipi? Form? Sasa kuna hoteli fulani hapa Kibera inaitwa Jorech.
Oh, Abondos.
Sasa ikifika hapo chapati 5 na supu daily. Daily. Chapati 5 na juu ukichange, sijui wewe kula tu chwani. Kula tu chwani. Unless huko Shaban, Budu pia nilikuwa na jamaa fulani anaitwa Mahat.
Oh, Mahat, najua Mahat.
Unajua Mahat? Alikuwa mori wangu mmoja, jamaa amenisaidia mbaya sana. Kuna time hata ilikuwa hatushindi. Mimi nilikuwa nimemueleza situation venye iko.
Okay.
Niambia ni hivi na hivi. Uzuri kwa simdanganyi. Kwa naambia cheki Matt ni hivi na hivi.
Okay.
Mimi naishi Kibera na kuna watu fulani wananiangalia pia. Sasa ile siku tuseme juu pia draw ilikuwa tupati kitu. Lakini most of the time tukiwa kasikasi kwa tunashinda.
Mko na kosi fiti nakumbuka.
Na tulikuwa na kikosi poa. Sasa kama hatushindi, Mata ananifanya nini?
Oh, anakuchunia kitu.
Ananichezea.
Okay.
Na unajua pia kuna time zingine sasa, hii chapati pia umekula sana, umekula chapati mwaka mzima.
Bye. Oh, inakubamba eh? Unaenjoy eh? Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kutuambia nani unataka kuja kwa show, au sio eh? Tutapiga story hapa na Ali. Mtu wangu sana.
So after hapo Mata akanipe, kulikuwa na eneo fulani ya Mathare. Yote Mathare bado walikuwa ile Premier League before ashuke sasa.
Okay,
Hiyo time ndio alikuwa anafaa kushuka. Hiyo time. So Mata akanituma Koma, ananiambia enda trials Mathare United. By then na big up sana Mata, amenisaidia sana. Mbaya hata kama sina buta ananibaia.
Okay.
Nikimwambia hakuna siku yenye nishamwambia hivi akakosa.
Okay.
Saa hiyo hiyo. Akanituma Koma, nikaenda nikapiga trials, nikawahi, nikasign hadi ninio, nikasign hadi contract.
Mathare United.
Mathare United. Nikasign hadi contract. Ikapita 1 month. Wiki ya kwanza. Hakuna kitu. Afu hiyo time ilikuwa time ya pre-season unajua. Lakini sasa umekuwa hapa hiyo mwezi na wiki moja hakuna kitu. Alafu hiyo time yote Matt ndio alikuwa anashughulikia fare nini.
Anakuboost fare nini?
Lakini sasa zingine pia naona
Nimeomba sana.
Unaona, saa zingine pia unaweza mwambia hivi anasoma alafu hakuna respond. Lakini amenisaidia mbaya sana. Sasa ikafika time ikakuwa ngumu. Ikakuwa ngumu. Ilivyokuwa ngumu sasa nikaambia Ubure, nikamfuata sio. Nikamwambia mimi hata hii salo mimi hata sasa hii sitaki. Mimi kitu mimi nataka. Nataka tu nisaidie tu fair.
Okay.
Mimi kwa nataka tu yani hiyo.
Ulienda ukaambia sio hivyo.
Nikamwambia sio, akaniambia sasa hakuna doa, hakuna sponsor nini nini. Jikaze tu itakuwa poa. Nikamwambia mimi mwenyewe saa zingine hadi nakosa do ya food. Unaona? Sasa itakuwaje? Mathare hata nikaona hapa itakuwa ngumu. Na best yangu anaitwa Mandela. Huyu mwenye ni assistant coach wa nini?
Gogo, Mswahili na mtanga.
Wa Gogo. Nenda naye Mombasa, tulienda naye Mombasa Elite. Alihepa wiki ya kwanza. Tulienda naye Mombasa Elite.
Mjaluo wa Mombasa.
Unajua Mandela? Mandela unajua venye alikuja Mombasa Elite. Alikuja late kidogo. Alafu sasa alipokuja late kidogo, alikuja kama yani alikuja hapo date 2020 hapo. Hayo Okwemba naye ni nani? Okwemba alikuwa siku ya do utamjua. Siku ya do bagi iko hapa mbele, anaiva hivi hapa mbele. Siku hakuna do bagi inavaliwa nyuma.
So nyinyi mko unajua hivyo tu.
Siku ya do bagi iko hapa mbele. Mara atawaambia endeni hivi grao. Hapo fika huko grao aone kuna watu wengi huko. Then club house. Sasa Mandela alikuja wiki ya kwanza akapewa do nusu. Akaja alipo sijui ni 6,000 sijui ni pesa ngapi. Plus pia ako na family.
Yeah, alikuwa na family mtaa.
Akaepa. Akarudi Nairobi akasema mimi sitaweza. Ya Mombasa tumevumilia. Mchele garbage. Tumezikula sana. Na hiyo zoezi unajua ni mara mbili.
Kwa siku?
Kwa siku. Asubuhi na saa 8. Kwa saa 10 time kama hii isha. Zoezi ishaisha. Alafu upata hakuna maji, maji ni ya chumvi. Hivyo tukapambana. Sasa kuna best yangu huyo Mandela. Akaniambia, kuja Gogo mwanangu. Kuja uisakate. Nikamwambia haina noma. Nikaenda nikapata stitches. Alinikaribisha vizuri. Lakini sasa unajua sasa mimi Gogo sikusainiwa na Stitch. Mimi nisainiwa na ofisi. Ndio ofisi kwa wananijua. Kwa shaniona hapa Kibera.
Oh, Chea Sungu.
Huyo Chea kwanza. Chea msee mwingine mfiti sana. Kuna jamaa roho safi kama huyo. Sasa mimi nilisainiwa na ofisi.
Oh, alikuwa ashakuona.
Walikuwa washaniona. Sasa wewe nikienda pale, ilikuwa kocha shamba huyu tumemsign.
Okay.
Si hata anakuja trials.
Oh, huyu tunamjua huyu ako sawa.
Huyu tunamjua huyu. Alikuwa ashaniona na maintabase matona hapa. Ndivyo ndo nikaingia Gogo. Gogo pia sikukaa sana.
Imagine Ali, imagine mimi sijui kama ulikuwa Gogo.
Nilikuwa Gogo 6 months peke yake.
Ulikuwa unacheza?
Sasa hapo ndo playing time ilikuja mara kwanza nilikuwa mgeni, nilikuwa napata naingia sub nini. So kulikuja na game fulani ikakuja nikapewa game ilikuwa kwa Kajiado hapo Toyoyo. Ilikuwa game ilikuwa sijui ilikuwa ni 3-3 ama ni 2-2. Sasa mimi nimemark jamaa hapa hivi. Alafu mimi niko hapa nyuma yake. Alafu kuna strike hapa nyuma yangu pia. Tulikuwa tuna stop mimi na Wanyonyi, huyu mwenye ako Murang'a Seal. Hii boli ikapigwa hapa juu. Ikapigwa bao. Umeona? Lakini sasa unajua mimi si focus na huu. Na focus na huu, na focus pia na ule msee mwenye. Juu nimezikata mingi.
Anapiga bola.
Hiyo game nimezikata mingi. Ikakuwa tena blunder ni mimi ndio nimefanya. Nikaambiwa tena wewe ndio umepeana timu.
Ala.
Stitch, hiyo Stitch hakukuwa aliona hiyo game tu kwa nini hiyo. Aliona tu hiyo ilikuwa ameenda hizo manini hiyo.
Oh, coaching courses.
Kwa ameenda huko sijui.
Mlikuwa na Ongwae.
Tulikuwa na Ongwae na Saidi. Stitch kurudi hivi day one. Mimi naingia tizi. Kwanza unajua migogo ilikuwa naingia mapema. Tizi ilikuwa inaanza sijui ni 6:30. Mi by 6, by hata 5 kitu 5:45. Mimi nishaanza kuruka ma stairs zile nini, nishaenda ma round. Wakija jamaa anapata mimi nimesweat.
Ala.
Sasa kuja hivi.
Ulikuwa umeamua ulikuwa unapambana.
Alikuwa na work. Nilikuwa nataka playing time.
Okay.
Stitch kuja hivi akaniambia, Ali, muomba watu msamaha. Kaniuliza, nikauliza msamaha ya nini? Sio ndio ulipeana hiyo game? Aliniambia tu direct. Ndio umepeana hiyo game. Sasa Nikashindwa nimepeana game aje. Sasa tulikuwa na Diara pia. Diara alikuwa mtu wangu kwanza hiyo time. Diara akaniambia, "Chana huyu jamaa, wewe usiweke hiyo kitu."
Kwa roho.
Lakini ilini hurt. Mimi ndo ndapeana aje watu.
Oh, yeah.
Kwanzia hiyo siku sasa kiti kiti kiti, hata sioni 18.
Uko tu.
Naonia tu huko kwa view sasa. Naionia kwa view sasa. Sasa kuna siku mi bado yuko na work. Narauka tu.
Oh, bado unapiga tu, unajua kitu unatafuta.
Bado
Alafu unajua saa zingine hiyo kitu kubwa yenye si utaka ikujangi kwa sababu huwa tushukuru kwa hiyo ndogo yenye si upata. Subscribe. Sasa Ali, uli hapo kwa apologize ilikuwa u apologize nini?
Mimi hata sijui kocha aliamuaje. So kitu ilifanya hata nitoke Gogo ilikuwa on, sijui ilikuwa on hapo on Tuesday. Alafu Thursday kuna friendly. Alafu Sunday kuna game ya ligi. Sasa unajua Gogo maplayer walikuwa karibu almost 30 hapo. So Stitch akakuja na list akasema, hata hakuwa na list. Kwa tumemaliza tu tizi, tuko round hivi. Ilikuwa Wednesday actually, tunacheza kesho ni friendly. Ilikuwa inafaa kuchezwa hapo Vep hapo Ongwaro. So akataja kikosi ya watu watacheza friendly na watu wataingia sub. Alafu akataja first 11 yenye watacheza ninio ligi on Sunday.
Hiyo inatajwa yote Wednesday.
Akataja. Imagine sikuwa kwa hizo zote. Sikuwa kwa friendly. Hata kuingia sub hiyo friendly na sikuwa kwa watu wa ligi. Ilikuwa anataja taja hivi.
Hata huko kwa 18.
Na alifika kwangu hivi, akaniruka akaenda kwa mtu mwingine. Alafu mimi nangoja anakuwaga msee wa ku. Hiyo time nilikuwa sema nilikuwa mdogo pia, nilikuwa na give up haraka sana. Mimi nika give up. Sema hivyo ndo nikatoka Gogo. After hapo, after hiyo tizi tu hivi. Venye nilivua tu jezi. Nikaenda nikapia Chacha. Nikamwambia shukran sana. Sasa sikupata coach. Sikufuata coach, wala sikufuata nani. Bado kit manager, huyo Chacha.
Ukamwambia shukran sana.
Nikamwambia shukran sana. Anza mbona? Sababu si watu walikuwa after this unaenda na jezi zako.
Oh, so wewe hiyo day uko na ati ati uko na lawama nini nini, umeenda na nini za zoezi za timu.
Sikutaka kuenda na jezi tena. Nini Alafu pia jezi nilikuwa na hiyo moja, sikuwa nimekuwa pea mbili. Nilikuwa na hiyo pea moja. Kamaliza tu tizi, alafu ilikuwa inapata tumelipwa. Tushapewa mshahara. Akasema shukran sana. Chacha anashangaa shukran kwa nini? Sasa sikumwambia mimi ati mimi natoka. Na hivyo ndo ilikuwa baki ya game karibu 4. Second leg ishe. Hivyo ndo katoka Gogo. Sasa nilikuwa napiga tu na matona nini, naongea na Matt.
Uko zoezi nini?
Namaliza situation. Hata ananiambia rudi, kaambia ile madharau nimeonyeshwa pale. Terrace kila time hii. Stitch alinimaliza lakini. Stitch. Though mimi ni Muislamu wa Sunna. Nilimsamehe.
Oh yeah.
Nilimsamehe. Hata kama tangu hiyo siku hatujaionana na mara. Lakini nilimsamehe. Lakini ile madhara walinionyesha ilikuwa ya hali ya juu sana. Lakini iliisha hiyo. Kama mwanaume lazima upitie hizo vitu.
Sure.
After hapo ilikuwa kuna tona fulani ilikuwa tunacheza hapo BP.
NCC. Oh, BP.
Ilikuwa BP, FIFA Best. Nilipelekwa FIFA Best na moro wangu fulani anaitwa Gedo.
Oh, Gedo namjua. Gedo mko naye kasikasi.
Alafu tulikuwa naye Leza pia.
Yeye anacheza wapi sasa hii Gedo?
Gedo ako Naivas.
Wako Naivas?
Ako Naivas.
Okay. Fullback mzuri pia.
Fullback mwingine mdeadly sana.
Nishacheza naye.
Gedo kuna siku akaniambia, "Si come FIFA Best." Kuna katona hapa. Sasa hata unajua hata kwa nijui.
Huko
FIFA Best. Hata nilikuwa bench hiyo game. Alafu after niliingia sub. Niliingia sub. Sasa niliingia sub hivi mimi katika kitu najuanga yenye God amenibless nayo. Pass. Sasa sema iko 100%, but kitu yenye mimi najua Mungu amenijalia pass. Mimi napiganga pass zangu.
Zinafika, zimepimwa.
Nikikuita hivi ni wewe si mwingine. Hata kapteni wangu wa Mathare ananiambiaga, Eli. Naambiaga kitu uko nayo, pasi yako inakwaga.
Complete.
Sasa endelea kuidu. Si kama hizi timu zingine.
Napiga pasi lakini bado watu wana, lakini pale mahali niko hata kocha ananiambianga endelea kufanya. Endelea kudungoa.
Oh yeah.
Nikaingia hapo nikapiga pass mbili kwanza long. Nika switch huku nyingine nika switch huku zingine nikaingiza hapa. Ilikuwa second half. Valdo hapo ndo akaniona.
Okay.
Hata ilikuwa tujuani mimi na Valdo.
Oh.
Nilikuwa nasikia tu Valdo, juu kwa naendaga coach game za Kibera. Nikiwa huku bado.
Okay.
Nilikuwa naenda coach sana game za Kibera. Nilikuwa nasikia tu Valdo, Valdo, Valdo. Na hapo ndo ilikuwa for the first time kuongea na Valdo.
Walikuja akakuapproach.
Kuja akaniambia ni aje? Unaitwa nani? Hivi hivi. Akaniambia nimependa game yako sana. Hiyo time alikuwa Naivas. Akaniambia maliza ligi alafu tutafutana. Nikamwambia ah, mimi hata kochare mimi sina team tena. Nilikuwa gogo lakini mambo yangu si poa huko. Sasa mimi niko tu mtaa. Akaniambia sawa wewe maliza. Acha hii season ishe nitakutafuta.
Okay.
Sasa Valdo alivyonipea morali hivyo hata game za Naivas hizo za mwisho mwisho nilikuwa naendaga kuwatch. Ananiambia come watch.
Okay.
Nilikuwa ananiita come watch. Hata mara hiyo mara mwisho mwisho nilikuwa naingia tizi na Naivas.
Okay. Bado una keep time.
Lakini mimi mambo na time yeah, sijui. Mtu ananiambia tizi ni saa 1, mimi hiyo saa hapo 7:30 ndo naingia. Lakini siku hizi najaribu.
Okay.
Nikaenda hivyo hivyo ndo nikasign Naivas. Sasa venye nilisign Naivas hivi, juu nilisign Naivas mapema sana.
Okay. Okay.
Juu ya Valdo.
Okay. Oh,
Alafu kidogo kidogo Valdo pia akatoka. Hiyo season next venye inataka kuanza akatoka akaenda KCB, alipata call ya KCB.
Aha.
Lakini sasa mimi aliniacha kama nisha sign.
Kumbuka.
Document zangu zishachukuliwa nini.
Kila kitu.
Sasa akaletwa Korea. Korea tukakaa naye poa. Lakini sasa hakunipea playing time sana.
Okay. Kwa nini?
Siwezi jua.
Okay.
Juu pia alikuwa unajua pia alikuwa anataka watu wake pia. Lazima saini watu wake nini.
Oh. Oh, na wewe ashakupata hapo.
Sasa sikucheza game mingi sana. After hapo after 6 months nikavotoka nicheza tu 6 months pia Naivas. Korea akanifuata, ilikuwa tizi after tizi ya after tizi akanambia kuanzia leo mimi naona hatuta work pamoja.
Ah, alikufuata tu akakwambia hivyo?
Hatuta work pamoja nini. Mimi nataka kusaini maplayer wengine. Nikamwambia ina noma.
Alimwambia tu ina noma.
Nikamwambia ina noma. Mimi nimeshukuru kwa hiyo time nilikuwa hapa.
Serious?
Mimi ndo nikatoka Naivas.
Hivyo tu.
After hapo sasa Peng best yangu anakuwaga huu ni assistant chairman. Akwaga mentor hata before ni sign Naivas. Nilikuwa amenitaga kitambo Black Stars wenye waliingia Black Stars sasa. Openg akanambia nikuje Black Stars. Sasa nikafeel ndo right time ya kwenda Black Stars.
Okay.
Lakini frustration pia zilikuwa mingi sana, nilidelay kidogo afu baadaye ndo nikaona acha niingie Black Stars. Nikaingia alafu Black Stars unajua pia sikusainiwa na coach na ofisi.
Usainiwa na ofisi.
Jua wananijua nimekuwa nacheza interbase nini, wananionaga daily. Alafu ilifika time pia kwa nachezea venye Young Boys ilishuka nikaenda Arimis.
Nakumbuka.
Sasa unajua timu ya hiyo ni Arimis wote wananijua.
Wote ni wote.
Sasa hata mimi nilivyoenda Black Stars ni watu
True. Wanakujua, true.
wananijua sasa hata coach.
Ah, nilikuwa hata mimi nilifurahi sana vile ulikuwa Black Star.
Hata coach venye hata venye nilienda tizi, coach akaambia huyu tushamsaini. Huyu akuji trial, coach Mose na Beach.
Coach Mose. Na Noah Beach.
Mimi ni deadly sana.
Noah Beach.
Nimemtambua sana.
Okay.
After hapo si ndo nikasign
Na uliwakaje nao?
au niliwork nao poa, nilikuwa napata playing time vizuri. Hata wewe mwenyewe kwa unaona, sikuwa unakujanga game.
Nakumbuka. MCF ulicheza fit sana tukiwa macha.
Sana. Alafu sasa Black Stars ilikuwa nchezeshi center back namba 1. Leo hata nicheza center back, kesho namba 6, hiyo ingine full back 3.
Kesho shimo.
Saa zingine ilikuwa tunabadilisha Costa, saa zingine Ilibidi saa Costa atolewe, hatukuwa na fullback. Fullback tu alikuwa nini, alikuwa na kuna time Nala pia hiyo time Saini alipata injury.
Alipata injury. Stallone ndio mlikuwa na yeye.
Stallone sasa vile nilisign Stallone akaendaga Mathare.
Oh.
Yeye aliendaga Mathare. Venye niliingia tu Black Stars hivi, Stallone pia akaenda akasign Mathare.
Okay.
Sasa ni hivyo kwa Black Stars leo atanichezesha hapa, leo atanichezesha hapa. Sasa utakuwa napiga mimi kwa sisemi eti hapa niko mbaya. Mimi mali utanieka. Coach mwenye amenifundisha ball alikuwa ananiambia utaenda mahali useme wewe ni namba 6 ama 4 5. Upate captain wa hapo yeye ndo anapiga hiyo position. Unaona? Utafanya nini?
Kweli.
Uta change position.
True.
Lazima utafute chumba ingine. Juu ukiangalia hivi labda huo captain wao amekuwa hapo for long, alafu pia anapiga shughuli.
Shughuli na yeye kweli.
Anapiga shughuli kama ni pass, kama ni juu, kama ni chini, anaenda zote. So itabidi pia so mimi nimezoea tayari siponchezesha hapa mimi pia hii position hii na So Black Stars kwa ananipeleka tu hivi.
Napiga. Okay.
Au kidogo kidogo Mose akatoka. Alivyotoka akaja Owen. Owen kukuja sasa. Sijui nilimfanyia nini wa coach. Kweli kweli. Sijui nilimduia nini. Terrace.
Hamkuwahi kosana, hamkuwahi gombana.
Hatukuwa hii sijui sasa. Lakini sasa venye story mimi nilikuja nikasikia story baadaye. TD pia alikuwa na mambo mingi.
Okay.
TD wewe unachukia mtu bila sababu. Unaona sasa alikuja akapoa story zangu, wewe huyu alisainiwa na ofisi hata.
Oh.
Hakusainiwa na coach, huyu alikuja kama anaambiwa hizo maneno.
Oh, sasa ndiye anaambiwa.
Sasa wewe sijui tulifanya na nini mimi na yeye. Madharau yenye kwa ananionyesha. Anashinda tu akinisemea tizi nini. Naenda home hivi una raha. Naingia mtaa hivi sina mama ananiuliza ni nini.
Okay.
Yaani uko tu frustrated yani. Diarra ndio kwa Diarra alikuwa nabonga na Diarra daily. Diarra alikuwa mtu wangu, ananiambia wewe kuwa tu strong. Sasa unajua wewe amekuja akipata nikicheza. Alafu sasa tena sasa hivi ananiweka bench. Unaona? Oh,
18 ujai.
Nje nazionia huko zote. Mimi niliona is enough sana. Alafu hiyo kitu iko kwa roho. Mara mwisho sana sana.
Ilikuwa affect sana.
Mara mwisho nikaona hii nikitaka itoke. Acha tu nimwambie shida yake ni gani. Nimuulize tu.
Ehe. Ehe, true.
Lakini kuna coach ninio huu wa goalkeeper huu Mike akaniambia usifanye hivyo nini, nikamwambia kochare.
Mike.
Hata kama kutoka acha tu nitoke. Lakini acha nimuongeleshe, nimuulize shida yake ni gani. Mimi kwa nilimfuata hapo hapo mbele ya kina Edu, Temu akuwa Kevo akuwa. Nilikuwa ni after tizi. Mimi nikafuata kocha nikamuuliza wewe umekuja hapa ukapata mimi nacheza. Umeona? Hata kama ilikuwa saa zingine sianzi, lakini sub lazima nifanye nini?
Lazima ulikuwa uko 18 huko na utaguza game.
Lazima niingie na lazima ni change game. Juu mara mingi Black Stars walikuwa wanachezesha nikiwa number 6. Alafu na time pia wanachezesha na Biola. Alikuwa anatambua Biola sana. Sasa kuna time pia kwa nacheza hivi mimi na Biola. Sasa mimi nikamfuata. Nikamwambia kocha ni aje? Ni nini mbaya? Mbona unichezeshi ni hivi na hivi? Unajua wewe ni kwa ana yeye kwa hakunipea reason poa. Hakunipea reason poa. Hata sikumbuka aliniambia nini. But hiyo siku tulikosana mbaya sana. Ndio hasira yangu pia ilikuja ikapanda, nikamrezia sauti.
Okay.
Ndio hapo akaniambia kwanza leo basi pia wewe toka nini? Mimi nikamwambia na noma. Hivi virago zangu home Malindi.
Malindi.
Hata sikumaliza ligi, sikuwa bado game kama 5. Ligi ishe. Mi home. Kaenda Malindi. Mamangu aliniona hivyo anze, shida ni gani? Nikamuuliza kwa nini? Umekonda sana. Yeah, pambana tu Nairobi. Wewe unajua Nairobi. Pambana tu sana. Nikaingia home. So kulikuwa na huko home siku hizi. Siku hizi wanachezanga, yani ball ya huko sahi ni 7 aside.
Malindi.
Wanapenda sana ya seven aside. Matona huko ni mingi. Hizi za seven aside mingi. Sasa kuna timu fulani inaitwa Gemstars. Sasa huyu jamaa kuna Mwarabu fulani hapo kwa hiyo timu. Sasa ilikuwa watu wajua maplayer ni wengi. Sasa alikuwa anataka kuanzisha timu nyingine iitwe Top Notch. Sasa hii Top Notch ni duka yake, ni shop yake. Shop yake inaitwanga Top Notch Appliances. Sasa akasema nataka kuanzisha timu nyingine inaitwa Top Notch, iitwe Top Notch. Sasa kuna mabeste zangu sinajua hapo sawa, najua alafu huo msaza hawanitagi Ali hata wanitaga Olunga.
Okay.
Unajua mimi nakuwaga fan wa Gor kuanzia kitambo.
Oh.
Sasa nikiwa mtoi nilikuwa naita Olunga. Alafu ndio ile time Olunga ndio alikuwa amewaka. Hapo ndo jina Olunga ilikuja.
Okay.
Ndio time nilikuwa napenda Gor sana. Wase wengi walikuwa napenda Bandari juu watu ni wa huko nini, lakini mimi damu yangu ilikuwa imependa Gor.
Mjaluo.
Juu mamangu pia mamangu naye umwambie kitu kuhusu Gor.
Oh, mamako pia ni fan wa Gor.
Mamangu ni fan wa Gor mbaya sana.
Ah, naelewa sasa.
Sasa mimi nilipenda Gor through mamangu.
Okay.
Hata huwa ananiambia nataka ucheze Gor. Ananiambiaga hivyo.
Hiyo ndio anatamani tu hapo.
Anatamani, anapenda Gor sana mamangu.
Okay.
Nikamwambia nitamwambia tu, nilikuwa namwambia itakuwa tu siku moja.
Yeah, sure.
Nikaenda home karibu 9 months. Na kwanza wewe nilikuwa amenijamisha design fulani, hata nikiendelea venye nilienda Coast. Nilikuwa sichezi hata ngoma. Nimetulia tu. Sasa hiyo siku sasa hata nimekaa kaa, best yangu mmoja anaitwa Maxwell akanipigia. Na mwingine anaitwa Mandela. Ako sasa ako Qatar. Boy mwingine deadly sana. Midfield mwingine deadly sana, huyo Mandela. Akanipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani nimetulia. Akaniambia kuna ile timu yetu fulani umeisikia? Nikamwambia sasa huyu jamaa atakuanzisha timu nyingine iitwe Top Notch.
Oh, so yeye anakuambia akiwa huko, akiwa mbele, akiwa
Kaambia si utokezee hapa kwa turf.
Walikuwa yeye amerudi, ametoka Qatar kwa area.
Akaniambia si ukam. Nikamwambia sawa. Hata ilikuwa sijisikii kwenda, lakini baadaye kitu kaniambia tu si uende. Sababu hiyo time walinipigia, baadaye sasa walinipigia, sijisikii kwenda. Akata tu masimu, akata tu masimu. Nilikuwa na mama. Mama akaniambia si uende tu. Wamekupigia sana. Nikasema acha niende. Nikachukua bike nikaenda. Nikapata hata ndo second half nitaka kuanza. Washapiga first half, wamepigwa kwa wanacheza na timu fulani ya Mombasa. Wamepigwa, ilikuwa wamepigwa 1-0. Nikaingia. Wakaniambia niingie defense. Nikaingia hapo defense nini. Lakini unajua turf pia si ati iko na namba hivyo.
Yeah, so
Unatembea mahali unataka. Mimi nikaingia nikacheza na kuna best yangu fulani hapo. Nikapiga naye ma 1 2, nilipiga tu pass moja hivi. Niliingiza nje kama napiga huku. Nifanya nilikuwa naangalia hii design, nikaileta hapa hivi. Kwa jamaa hapo tu na hiyo pass tu. Na jamaa aka confirm bao. Huyo Mwarabu ndo akanipendea hapo. Nilimsikia hapo nje akishout. Hao ndo tunataka. Hao ndo tunataka. Sasa hiyo time Equity ilikuwa wananiita. Equity sana. Nani alinipigia simu? Ndio nani coach wewe?
Odipo.
Odipo. Niache Ali uko wapi? Ngambia mimi niko Coast nini? Nilikuwa first leg sasa ndo anataka kuanza. Si ukam nini nini? Nikamwambia sasa hii sioni juu niko busy alafu niko home nini. Nilimdanganya tu. Lakini nikipata time nitakaa Mkochare.
Nini ulikuwa unafanya sasa hiyo? Ulikuwa frustration za wewe?
Zilikuwa sitaki tu kuninio. Cheza ball tena ya Nairobi. Sasa ukienda mahali lazima nuksi itokee. Unanipata? Ukienda mahali lazima nuksi itokee. Kaambia Odipo nitakutafuta. Na Odipo pia ni kama alinisahau pia. Alipiga tu simu mara mbili na hivyo nikamdanganya. Hivyo ndio hatukutafutana tena.
Okay.
Sasa huyo jamaa akanipea job.
Huyo Mwarabu.
Huyo Mwarabu. Akaona huyu anaweza toka hapa anytime. Sasa kitu nikimshika acha nimpe wera. Alafu ni msee analipa poa. Kwanza hiyo siku tayari, hiyo siku yenye nilia, hiyo siku ya kwanza tu kuenda hivi. Alinipiga bob 10.
Hiyo tu yani.
Hii ni yako. Jamaa kuna doa aje? Kama hii ni game ya kwanza na ni 30, mimi nimeingia karibu 20 minutes.
Hiyo tu, hiyo ndio tu hiyo pass yenye nyongo ilipigwa bob 10.
Nilipiga assist hapo nikapiga bao.
Kuanzia katikati. Niliona kipa mahali amesimama hivi. Nikaimulika huko. After hapo alibambika na mimi mbaya sana. After hapo akapeana bob 5 kwa captain, akamwambia hii utapatia Olunga hii. Akamwambia sawa. Baadaye kesho asubuhi akapewa namba yangu akaniongezea tena 5K. Nikamwambia nimebambika na game yangu, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Ni wapi? Nikamuelezea. Nikamwambia chukua bajaji ukuje mahali fulani. Tukaenda naye hadi lunch. Hadi tukapiga story, akaniambia nimuelezee venye situation iko. Mimi nikamueleza venye iko. Ni hivi na hivi na hivi na hivi. Malindi nimekaa sana, nimepiga 9 months huko. Ndio nilitoka Black Stars, tu nimetoka tu Black Stars.
Kwa ulipotea.
Yeah, nikaenda home kabisa. Katulia huko. Sasa kwa niko tu hera, hizo matona. Eleven side to hera. Afu sasa huyu jamaa ni venye ni mtu ako na hasira karibu.
Okay.
Msee ako na hasira. Afu pia mimi ni msee pia nilikuwa na hasira karibu. Sasa hii December tu hii. Ndio tukakosana tu kidogo. Akanifukuza kama wiki moja. Alafu ya pili akanipigia simu akaniambia wewe uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Sasa unajua ni msee akikosana na wewe. Hata alafu ni msee mwenye yani hataki yani hata kama yeye ndo ako na makosa, hataki yani makosa ikuwe saidi yake. Ni wewe tu unajua tu mabosi. Hapo bosi ni bosi.
Bosi.
Bosi hata akanyamba sahi hapa. Sema ni hiyo ni yangu. Si yako. Bosi hata kupigia story ya kuchekesha na ichekeshi.
Cheka.
Cheka tu.
Wala.
Hivyo ndo mabosi wako. Hata tukakosana kidogo afu baadaye akaona acha turudishe huyu kijana. Akanipigia simu uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Njoo mahali fulani. Tukaenda akanibuyia lunch. Mpaka nipiga na tao 2. Kesho nakutaka kazi. Nikamwambia sawa. Lakini sasa uzuri ni yule coach mwenye tulikuwa naye Mombasa Elite. Anaitwa Moa. Alikuwa best yangu sana. Alafu alikuwa anapenda shughuli yangu. Ni mtu alikuwa ananiambia fanya hivi. Sasa hiyo namrudia, anajua kazi naweza mpigia.
Okay.
Hata ile time nilitoka Mombasa Elite alikasirika sana. Lakini pia venye nilitoka pia hakukawia sana pia Akatoka.
Akatoka.
So kwa mimi naye tunaongeaga. Kwanzia hiyo miaka zote. Mimi na yeye tunaongeanga nini. Hata nikiwa Naivas, nikiwa wapi fulani. Kwa ni kama buda. Coach Moa. Jamaa mwingine roho safi sana. Huwa tunaongeanga. Sasa yote time alisign Mathare. Akanambia ilikuwa November hapo. November Oktoba hapo. Alisign first leg, si ndio? Akanambia mimi nimepata mahali nini nini. Mambo ikiwa poa nitakushtua. Sasa kuna siku akaambia coach Are, akaambia coach Kamau. Akaambia na kijana fulani ni center back left. Unaonaje? Coach Kamau akamwambia kuja hii December ndio nimuone, January nifanye nini? Nimsign. Ikafika hapo ma Oktoba hapo, tulikuwa natoa ulikuwa November actually. Nikapata injury. Sasa sikuweza kukaa. Mimi nikamdanganya tu bosi amekataa. Lakini pia nilijaribu kuongea na bosi. Nilikuwa nataka nikuje na hiyo hiyo injury nicheze nayo.
Okay.
Nijaribu tu. Lakini bosi pia alikataa. Nilimwambia nataka kwenda Nairobi. Siku mwambia nakuja trials. Juu ningemwambia hivyo angenikataza. Nikamdanganya tu mashughuli fulani nini. Bosi alikataa hivyo hivyo. Na hakuna kwenda. Nikamwambia sawa. Nikamwambia kochare, bosi amekataa nini, nikamwambia sawa. Sasa hiyo opportunity nikawa ni hivyo tu. Sasa ilifika time juu nikaona hapa watu kwa wanafukuzwa fukuzwa hapo kwa hiyo nini hapo top notch. Watu kwa nikaona Mr hapa star ngoja nifukuzwe. Juu pia alianza maishu nini nini. Nakula pesa mzuri, hakuna kitu nasaidia.
Alikuwa anasema hivyo. Alikuwa anawalipa poa.
Alikuwa anatulipa poa. Naye alikuwa anatulipa poa. Tulipa poa, naye alikuwa anatulipa poa.
Lakini hamsaidii.
Anasema hivyo. Kuna best yangu alikuwa anaitwa Max, ule mwenye aliniconnect na yeye. Alikuwa huyo bosi kwa anatuita mahayawani. Si kama hayawani. Sasa unakubali tu juu at the end of the day anakuwekea kitu. Afya naye pia mshahara yake ichelewi. Day 26 27.
Au ashakuwekea yako mapema.
Kabisa.
Alafu uzuri wake pia ukiwa na shida hizi ndogo ndogo nini, unajua hata akakulipa poa, lakini bado tu ikifika hapo katikati ya month pia uisha. Na umfuate umwambie, mi sasa siko poa.
Kweli.
Anza kupiga bob tano, bob tatu, na hata akata kwa mshahara. Ni msee mwingine mfiti sana. Though ako na hasira ya karibu.
Oh, yeah.
Lakini msee mwingine mfiti, mfiti sana. Akikupenda kwanza. Kama huyo Mandela. Kulikuwa na tournament fulani iko hapo Mombasa. One day tournament. Mandela yuko Qatar. Alitoa Mandela Qatar, alimlipia ticket.
Eh?
Kutoka Qatar mpaka Kenya, akafika Nairobi akachukua ndege nyingine mpaka Malindi. Alafu bado tena akamrudisha kazi.
Akuja tu ampige, yani ile anamtambua hivyo.
Ampige tu, anatambua Mandela vibaya sana.
Ehe.
Na huo Mandela naye si ati ni mtu hivi hivi. Huo naye ingekuwa amezaliwa hapa Nairobi, sasa angekuwa timu kubwa.
Ehe.
Mjamaa mwingine anajua ball. Anajua ball mbaya sana. Mandela, Shaban. Amecheza na Ange Somali huyo jamaa.
Okay.
Huyu Donald Ange.
Oh, alikuwa pia Black Star.
Ametoka naye Mathare.
Okay.
Jamaa mwingine mdeadly sana, anajua ball. Koko anamjua. Jamaa mwingine mdeadly sana. Akaona mimi nikaona hapa sitakaa sana. Sasa Odipo akanitafuta. Na nikamtafuta mimi mwenyewe nikamtafuta sasa.
Tena. Oh, ehe.
Hiyo Disemba.
Ehe.
Nikamwambia naje kocha, Januari naona nikirudi hivyo. Nasemaje? Nikamwambia wewe come, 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 come. Hata tunafanya trials siku fulani fulani.
Aha. Aha.
Nikamwambia sawa, hiyo siku ya trials mimi nitakuja.
Aha. Aha.
Kuja, kuja, kuja.
Aha.
Sasa mimi nikaenda.
Aha.
Mimi nikajua huyu mimi naenda kusaini Equity.
Ehe.
Kaenda. Kidogo kidogo hivi ametaja list after tizi ilikuwa hapo Bwana.
Ehe.
Kabla siko. Akaniita kando akaniambia, uko mbaya. Lakini sijakuita kwa list. Juu mimi nilishangaa hajaniita kwa list.
Ehe.
Lakini wewe rudi kesho. Mimi nikamwambia, nikaona mimi sikurudi kesho. Kwa uko mbaya.
Lakini wewe Malindi ulikuwa na train?
Malindi wako si hivyo sana.
Okay.
Sikuwa na train hivyo sana. So nikakuja nikaanza tu tizi huku. Naenda gym. Naenda road, naamka naenda gym, naenda road. Mimi peke yangu tu. Na tena team fulani hapo Kabiria. Nirudi tu Kabiria. Na team fulani hapo inaitwa Melta.
Aha.
Melta Kabiria.
Ehe.
Wao wanaingia tizi 5.
Ehe.
Mi by saa 9:30 mimi nishaanza tizi yangu.
Ehe. Ehe.
Piga tu tizi na piga tu tizi na piga tu tizi.
Okay.
Sasa kuna best yangu tunatoka na yeye mtaa mmoja huko Malindi. Kuna timu fulani ya maninio ya mechanicals inaitwa Automech.
Ehe. Ehe, ya Malindi.
Iko Div 2, iko hapa tu Nairobi hapa.
Ehe.
Huyo best yangu akaniambia, si kama hapa utafundishwa kazi pia nini nini nini.
Ehe. Ehe.
Nasema sawa. Nikaenda hapo.
Ehe.
Nikaenda nikapiga wiki ya kwanza, wiki ya pili. Wakataka kunisign. Walikuwa willing kunifundisha kazi, wanilipie nyumba.
Ehe.
Na swali walinipenda.
Ehe.
Kidogo kidogo, simu. Yule coach Mwa sasa.
Ehe.
Niaje? Bado uko Nairobi ama ulirudi? Juu nilimwambia ile juu after me ulipo kuniona.
Ehe.
Nilimwambia huku ni kama imekataa.
Ba ulimwambia tu Equity imekataa.
Nilimwambia. Akaniambia ina noma, wewe pambana. Angalia tu mahali upate playing time. Wewe itakuwa. Sasa akanipigia simu akaniambia, coach Kamau juu hiyo time Kamau alikuwa ameenda ile ilikuwa hii ya December, ilikuwa ameenda hii ya Januari nadhani.
Coaching course ama?
Kamau alikuwa ameenda hii ya Zanzibar, itona. Si alikuwa kama assistant coach. Hiyo alienda Zanzibar hii. Nani akakuwa head coach Kimanzi.
Ona national team.
Ya national team.
Oh, hey, ile tuona, hey.
Sasa ile tuona. Sasa Mwasi ndio kwa ameachua team. Sasa venye walirudi ndo Kamau akamkumbusha. Na by the way kuna time uliniambia kuna center back fulani.
Okay,
Vipi? Simwambie akuje. Ndo nikasikia hivyo kwanza. Nikamwambia kocha nipe wiki moja kwanza. Kuje muongeleshe tu nikuje next week.
Wewe uliambia coach, ulimwambia hivyo?
Nilimwambia nipe tu wiki moja kwanza.
Kwa nini uungue?
Niende nipige tu tizi ile serious.
Ehe.
Juu pia unajua kwa nimekaa sana Malindi, sasa weather pia ilikuja ikaanza tena kunisumbua.
Ehe.
Mahoma nini. Sasa nilikuwa napiga gym, tizi gym. Yaani kwa mimi ni tizi. After hapo ndo nikaenda Mathare. Nikaenda nikajaribu. Ndo kama wakanipea contract. Mathare wakanipea. Sasa lakini sasa ilikuwa tu ngumu pia. Juu unajua kuna ile time nilisign Mathare. Nilipata pia kuna wasee pia bado wako hapo tu. Na sio pia si ananijua.
Oh, by the way, sio ulishaendanga pale.
Sio ananijua, akaambia kama huyu ataweza kweli.
Uongo.
Huyu alikuwa hapo unajua. Sasa uzuri wa kama wako hapo ni judge na past yangu. Aliniita baadaye akaniongelesha, akaniambia unacheza ball poa nini? Unafaa kufanya hivi hivi na hivi na hivi. Na akanipea chance.
Sasa hii hela inaingia.
So, sasa hii alhamdulillah.
Unasikia fiti?
Mungu anasaidia.
Mama akosi sukari.
Ah, kosi. Hata yeye mwenyewe anajua.
Okay.
Nilisaini hivi tu picha za kwanza nikamtumia. Anauliza timu gani hiyo? Nikamwambia Mathare. Mathare moja hii? Nikamwambia eh.
Oh, obviously ni watu wa Gor anajua Mathare.
Za Mathare moja hii? Nikamwambia eh. Nikamwambia, nakuombea sana. Hata yeye huwa ananiombea sana. Nikamwambia ndo hapa, ndo sasa. Sasa nikiwa Mathare, game yangu ya kwanza ilikuwa hii versus Mara Sugar. Na best yangu mmoja nilipost. So hiyo after tumewin. 3, ilikuwa 3-2 sijui.
3-2. 3-2.
Nikapost. Jamaa wangu mmoja akaniuliza, "Haya, umecheza?" Yaani alishangaa. Eti nimecheza.
Kwa nini? Kwa nini anashangaa?
Eti umecheza? Nikamwambia, kwani nilisainiwa nikae bench ama nilisainiwa nicheze? Nikamwambia nilisainiwa nicheze. Na ndio huu mimi hapa. Nashukuru God.
Bado inasonga.
Bado inasonga.
Na sasa hii uko.
Sasa hii niko. Nashukuru. Napata playing time. Umeona?
Kabisa kabisa kabisa. Mzee kutoka omba msamaha
Bana.
Kukaa terrace.
Nimepitia kwanza bafu mimi ni msee, nakwambia mimi msee na give up haraka sana. Mimi kunionyesha wewe huwezi. Mimi nakuachia. Nakuachia. Ukionyesha ati wewe bench. Ah, mimi siwezi. Mimi niko na roho ndogo sana.
But ndio tu watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa unajua nyinyi hamjazoea ugumu ya huku. Nyinyi mmezoea ndogo ndogo.
Niko like, hata venye nilisign Black Stars. Unajua mimi napenda Black Stars juu ya timu yangu pia ya Coast.
Oh, pia inaitwa Black Star.
Inaitwa Black Stars. Pia huko masiasa ziko, lakini si kama za Black Stars.
Ya hapa ya Nairobi.
Si kama hii Black Stars ya Nairobi. Hapa masiasa ni mingi. Na si ati kuna do pia. Ni ile walai hakuna do. Hiyo mwisho wa mwezi. Unajua salary ya Black Stars mwisho wa mwezi?
Takosaje kujua?
Unaona?
Naelewa, si sikuelewi.
Alafu unapewa date 17. Au unaishi? Au unaishi inashinda hata hiyo salary na. Sasa mali ilikuwa inasaidia ni hiyo fare. Unaona? Juu Kabiria na mali kwa tuna train si mbali. So fare ilikuwa natumia kama kwenda na kurudi, fare natumia kama seme 60.
Oh yeah.
Unaona? Sasa fare at least nafanya hata na save hata tu so daily. Na save tu na save tu na save tu na save tu daily. So unaona? Yaani wewe ngoja, mimi nangoja hii allowance nayo ilikuwa inatoka.
Allowance.
Lakini salo hii. Alafu sasa ndo unapata mtu amekufrustrate nini. Unaingia mtaa hivi una amani. Una raha.
Turudi kidogo nyuma. Best yako aliendaje? Wenye wewe si ulikuja ukaachana na kuzo ukaamua kupambana. Huyu mshikaji wako ulimwachaje? Mliachana?
Kwanza kuna time kulikuwa na siasa hapo kwa hii nyumba ya Kibera. Ilifika time tena hatutakikani hapo. Mimi na huyo kuzo yangu. Mimi na huyo Best yangu.
Best yako. Reason?
Sijui tu kwa jua kuna hiyo nyumba walipo wase wa rugby, sina huyo mtu na kuzo yangu ni mtu wa rugby. Sasa sikuwa naishi na mabeste zake wengine wawili. Juu bedroom zilikuwa tatu. Lakini bedroom moja haikuwa na mtu. Sasa hii bedroom moja yenye haikuwa na mtu ndio ilikuwa nalala mimi na huyo best yangu.
Okay.
Ikafika tena masiasa hapo eti hawa mafootballer hawatakikani hapa. Ikabidi tena mimi nimerudi tena. Sasa sina mtu mwingine wa kwenda. Sina place nyingine ya kwenda. Ikabidi nimerudi chuo Huo Mr. Kirimi.
Leiza.
Leiza.
Ehe.
Na huyo best yangu pia naye akatafuta namna namna. Mambo ikirudi sawa, ndo turudi wapi? Kibera tena. Sasa ilikuwa na cooperative chuo. Kirimi naye si hata sahihi. Hata sahihi nikisema sina mahali.
Ulikuwa unaishi tu shule?
Hata sahihi lakini nilikuwa naishi kwa Buda. Kwa huyo Mr. Kirimi.
Oh, he.
Naishi kwake, juu akona kwake kando na.
Okay.
Hata sahihi nikisema hata nataka kwenda chuo, nikienda kwa Kirimi, hawezi nifukuza.
Oh, na yeye ndo buda yako Nairobi.
Anaambia kuja. Yeye ndo buda.
Okay.
Anaambia kama hapa. Hata sahii nikienda, hawezi nifukuza.
Okay.
Msee wangu mbaya sana.
Oh, na best yako bado mko in touch?
Sina kwambia naongeanga naye daily.
Daily lazima muongee.
Daily, huyo Gomez. Daily. Sasa alikuwa
Daily pia mtafute huyo Gomez, huyo best ya Ali. Unasema kuna hivyo sasa hii?
Alikuwa kuna time ile season alikuwa Mara. Hii first leg.
Okay.
Alikuwa Mara afu akatoka na Mara, amerudi tena Naivas.
Oh, tutamtafuta huyo rafiki yako.
Defender mwingine mdeadly sana.
Mmekula naye?
Tumepambana na yeye. Mpaka sasa nilikuwa naambia jomba hakuna. Juu pia ilifika time pia Matt haizi kutumia daily pia. Unaona? Sasa unapambana na hiyo situation tu venye.
Iko. Na wewe ndio ulikuwa buda, wewe ndio unawapanga.
Na mimi ndo Kazini yangu ananiangalia na huyo best yangu ananiangalia.
Unaambia mulo mmoja.
Kazini yangu iko ikifika tu masaa 3 usiku. Anachalnade. Anaambia kechkaya. Kechkaya marachi. Anaambia na mambo. Twende hivi.
Chapo zako hapo wa Bondos nini?
Chapo nini. Sasa mimi kwa lazima nikule mara mbili asubuhi na juu naenda tizi.
Okay.
Sasa lakini asubuhi sasa tunakula ile ni ile kawa zile za
Oh, zile za wale wa Burundi wale.
wa Burundi hizo. Piga hizo kama tatu na kawa yako ya 10. Ingia tizi. Tizi pia kwa tunapewa so 2 fair.
Okay. Oh.
Sasa unapiga wewe mwenyewe ni mjanja. Utakuwa nakata tu machoche nini. Hapa Kibera natokea pale Lang'ata Cemetery. Alafu kulikuwa tuna train Marsit huko.
Okay. Marsit.
Panda tu gari hapo mbao mpaka pale nini? Mpaka hapo inaitwaje hiyo mall? Kuna hiyo mall Galeria.
Galeria.
Akuchukua tena gari nyingine hapo mpaka Marsit. Hivyo ndio kwa nafanya 40 bob. Una save 160 hapo.
Okay.
Na kurudi ni same tu hivyo hivyo. Ukifika Lang'ata kutembea mpaka Kibera. Choche choche nini.
Choche umefika mtaa.
Lakini pia nashukuru pia Interbase. Interbase kwa sikosi kitu. Interbase kwa ni alafu hiyo time unajua young boys, mafans nini. Kwa kutoka hivi huwa amekopea so 2, huwa amekopea so 3. Unafika hivi wewe uko na so 7.
Unapanga kuzoa la.
Napanga watu wangu. Naambia ni aje, leo kuna hii. Kutokea leo hata tukule hata kaninio kama tumbo. Nilikuwa nawabadilishia menu sometimes.
Wallahi.
Naambia leo tukule hata hii.
Ah, siku hizo bado ako Nondies tu bado.
Kuzo bado ako Nondies.
Anacheza?
Anacheza. Kuna time alipata injury lakini amepona sasa hivi.
Okay. Okay.
Anacheza.
Ah, nice. Ali, kidogo tuongelee kuhusu dini. Mimi sijaijua kwamba ati wewe ati ulikuwa Mkristo ukakuwa Muislamu. If sijui kama if unaweza mind kuongelea the process, how it happened mpaka ukachange dini na why.
Mimi nilikuwa na best yangu fulani nikiwa Coast, alikuwa anaitwa Abdul Hakim. Alikuwa mori wangu mbaya sana. Mamangu kwa namjua. Mori wangu mbaya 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 sana. Yeye ndo alifanya hata ni convert tuseme. Juu kwa napenda pia, mimi napenda watu wa smart.
Okay.
Nilikuwa napenda venye yani lifestyle yake iko nini. Alikuwa mori wangu mbaya. Yeye ndo alifanya hata ni convert. Na pia akanishawishi nini.
Okay.
Nikapenda tu dini hivyo. Na hivyo ndo nika convert.
Mama alichukuliaje?
For the first time ilikuwa ngumu. Juu nilikuwa mtoi bado, nilikuwa hapo around class 5 huko.
Oh, kwa hivyo ume ala.
Ilikuwa mtoi. Bado ilikuwa hataki. Ilikuwa hataki. Lakini afu mimi wajua nilikuwa kichwa ngumu. Nilikuwa kichwa ngumu, nilikuwa mtoi. Kwani nikitoka asubuhi. Mimi kama kwanza tumefunga shule. Nikitoka asubuhi, wewe ukiniona ni jioni. Sasa nimeparara paka huko. Nimeparara mbaya sana. Nenda nimecheza ball huko hata lunch sifikiri.
Lakini sasa venye nilikuja nika convert nini, nilikuwa napenda swala sana. Nilikuwa napenda sala sana. Sasa mother akaona jamaa anaanza kuchange tabia. Ni juu ya hii dini nini. Alafu ndo baadaye akuja akaanza kunisupport. Hata mara kwanza alikuwa hataki, alikuwa anaona kama kanzu zangu. Anazichukua anazirusha huko nje. Nakwambia sitaki kuwa Muislamu. Juu mother ni Mkatho.
Okay. Na Malindi wa Catholic ni wengi.
Mother ni Mkatho. Lakini baadaye venye nilikuja venye kuwa na yani hata natoka asubuhi hizo mimi nilikuwa sala inipiti. Sala afadhali kitu kingine nipite, lakini si sala. Sala ilikuwa inipiti. Alafu nilikuja nikapata ustadhi mwingine pia, huyo coach mwenye amenifundisha ball kwa Muislamu. Ile watu kwa na wana wako kwenye dini hivi. So kwa wakaanza kunifundisha Quran nini nikiwa hiyo mdogo bado. Hata nikiwa home nasoma peke yangu, mother anasikia. Ndio hapo akakuja tu yeye mwenyewe akakubali. Nakumbuka hata siku moja akaja akanibuy, ilikuwa next week ni Idi. Akanibaia kanzu yeye mwenyewe.
Oh, nice, nice.
Akanibaia kanzu, akaniambia hii ni yako hii. Na mother pia amekuwa supportive kwangu sana, amenisaidia sana. Kwanza mambo na ball hajai nikataza. Mali mimi kwa tunakosana na yeye. Unajua sasa mimi ndo last born. Lazima nioshe vyombo kwanza ndo niende ball. Unatoka chuo hivi, unatoka saa 10. Unafikiria hizi vyombo. Alafu ni mingi. Nafikiria hivi, hizi nitazimaliza saa 11. Hapana, acha niende ball ndo nikirudi.
Oh, malize.
Nimalize. Sasa hiyo time pia narudi kunafaa kupikwa. Hapo nilikuwa nakosana na mother. Sasa ilikuwa nafanya, ilikuwa natoka mapema. Juu ilikuwa shule yetu ilikuwa ikifika 3:10. Kuna bell fulani hiyo 3:10 mpaka 4 ni kucheza. Hakuna kitu mnafanya. Mnacheza tu. Sasa hiyo 3:10 ilikuwa ikigongwa hivi. Mimi naruka wall.
Unaenda home.
Naenda home. Kwanza niko na mabeshte zangu wengine hapo. Wananitambua, mimi nilikuwa deadly. Kwanza nikiwa mdogo kwa klasi yangu. Wananitambua, nawaambia kama mnataka niende ball, hizo vyombo mzioshe. Alafu nilikuwa na ball yangu. Kama mnataka niende ball na nyinyi, na niwape hii ball yangu. Sasa msaidie kuosha hizi vyombo.
Oh, so wanakusaidia?
Na kubeba maji. Na juu mahali kwetu ilikuwa kuna maji, lakini ilikuwa si mbali hivyo. Ilikuwa nachota maji asubuhi. Unajua kuna masista, kuna mother pia. Sasa ilikuwa nachota maji mtungi 5 asubuhi na mtungi 5 jioni.
Ndio sasa ndio uende ball.
Ndo niende na vyombo zioshwe hizo za usiku. Sasa hao mabeste zangu pia venye kuwa wananitambua. Haya, ilikuwa wanazishika hapo wawili watatu. Napigwa.
Mnapiga.
Faster faster, anaambia wewe twende twende twende.
Oh,
Sababu mother amekuwa msupportive sana. Hata nikiwa primary alinibaianga boots.
Oh.
Na ilikuwa although ilikuwa juu hizi ni fake ni, lakini nashukuru.
True.
Alinibaia boots zingine hapo. Nashukuru.
Nice.
Amekuwa supportive sana.
Good. Niambie, kucheza Premier League. Wewe sasa ndio huyu after hizo challenge zote, nini kitu tofauti ambao umelearn kwa hii maisha? After hizi frustration zote, sasa ndio huyu hapa wewe uko Ndakas.
Kitu mimi naweza sema usiweke vitu kwa roho. Hata kama mtu amekufanyia hivi, hata wewe nipe mimi nimemsamehe. Mimi si mtu, mimi hasira yangu ni ya karibu ile hapa na hapa, lakini after hapo
Okay.
ishaisha.
Okay.
Na uombe tu God sana. God anajua hizi vitu zote unapitia, anaziona.
Okay.
Anajua ni kwa nini nakupitisha hizi. Juu ingekuwa rahisi, juu ngali ilikuwa unajua Laiser, ilikuwa unapata mtu amemaliza hivi ameingia Premier League.
Okay. True.
Unaona, lakini yangu sio na ime took time. Ime took time sana. Sasa God anajua ni kwa nini ime took time hivyo. Ndio sasa hii si ndio mimi sasa na enjoy. Labda hiyo time labda maturity nini, kuwa mdogo, sikuwa na nguvu hivyo.
Yeah. Okay. Yeah.
Nashukuru sasa hii ndio mimi huyu nacheza. Juu pia mchezaji ni kucheza.
Oh yeah.
Mchezaji si eti ukae bench una kulaga tu ma allowance nini salo. Tafika time team naona huyu hatusaidii.
Yeah, true.
Haja gani?
Yeah. Okay, yeah.
Unakuwa tu strong hizo vitu zote. Unakuwa tu strong. Hata before nipate, before ni sign nio.
Mathare.
Ni sign Mathare. Nilikuwa na expect juu hiyo time nikienda Coast nilikuwa na mtu wangu. Nilikuwa na expect mtoi.
Of which mtoi alizaliwa, lakini alikuja akadedi.
Pole pole pole.
Mtoi wangu alikuja akadedi. Kwa anaitwa Bilal.
Okay. Kijana.
Kijana.
Iza iza.
Alikuja akadedi. Alafu kwa time niko trials Mathare.
Oh.
Hiyo time ndio mtoto wangu anadedi, sina kazi, sina nini.
Hapo umemwacha Malindi na maana.
Nimemwacha Malindi. Lakini uzuri sister yangu amenisaidia. Kuna sister yangu anaitwa Victory. Big up sana. Amenisaidia sana. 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 Kwanza hizi mafia za kwenda shule nini, kuja Nairobi kwenda Malindi. Saa zingine hata nikiwa mbaya sister nini. Amestand na mimi, amesimama na mimi. Hata kama hana, mother alikuwa ananiambia, unajua hata time nilikuwa naomba sister yako do. Hana saa zingine, anajua anaishi na mother. Lakini anakopa mahali ndio kufanya nini?
Wakusaidia.
Namshukuru sana sister yangu. So pia nashukuru Mathare. Walisimama na mimi pia. Walisimama na mimi. Nawashukuru sana wote wachezaji, management, TM kwa Mathare. Jamaa mwingine mpoa sana.
Unaenjoy kuvaa hiyo jezi?
Sana. Sana sana sana.
Nice, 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 nice. So ushaoa?
Mimi sijaoa, lakini niko na mtu.
So wanasema wakati wa Ramadhani kidogo amwambia tena
Kidogo. Hata yeye mwenyewe anajua.
Muislamu pia? Ule mtu wa Nairobi au mtu wa Malindi?
Huko huko Malindi. Mimi mtu wangu ni huko huko Malindi. Tunaelewana. Pia niseme tumesoma pamoja nikiwa primary. Lakini primary ilikuwa hata tuongeleshani. Tulikuja kuanza kuongeleshana nikiwa high school. Primary ni ile hi hi. Hivyo.
Kila mtu akaenda njia zake nini.
Kila mtu akaenda njia zake. Venye secondary nilikuwa naendanga nini nini. Ndo tukaanza kuongeleshana.
Sasa hivi mko pamoja?
Sasa tuko pamoja.
Oh, nice, nice, nice. Pole manze kwa kulose mtoi. Na big up sahi, at least umejua, unasema umejua ni weakness yako na unajua how kuisolve.
Kweli.
Unaona? Hiyo ni kitu poa sana. Wewe kwa hii kukaa kiti. Wenye Odipo alikuambia uko mbaya. Sawa. Na hivi venye umekuwa ukikaa kiti kwa hizi timu zingine, do you think ni because ulikuwa vibaya ama wewe kwako una judge vipi?
Sikuwa hiyo Odipo naweza understand. Juu kwa sikuwa napiga tizi pia. So unajua sasa na side afu mara kazi ni.
Oh yeah.
Hiyo Odipo na lakini hizo zingine ilikuwa na work. Si nakwambia hata nikiwa Gogo ilikuwa naingia 6 nini. Watu wanakuja wananipata kama mimi nishawaka. Lakini hawakunipea tu playing time. Nashukuru hawakunipea. Lakini nashukuru sahi Kamau ni mtu anijui, mimi sijajuana na Kamau, sijawahi na huyo coach. Lakini sasa hivi ndio huyu mimi amenitrust. Ananipea game na anampigia shughuli. Mse ni coach mwingine mfiti sana. Ingekuwa ni coach kama wengine wananijudge for the past. Ni kama time nilikuwa Naivas. Nisikia coach mmoja akisema, huyu hata Gogo alikuwa achezi. Unaona? Nisikia coach akisema hivyo, huyu hata ni coach. Hata Gogo alikuwa achezi. So unaona sasa amenijudge na past yangu.
Na past yako, yeah.
We ni judge sahihi. Niaje ndio hii chance nimekupea. So hakunipea time. Malikuwa na enjoy ball. Huko alikuwa naboeka frustration nini, malikuwa napata raha. Najisikia yani niko ni Interbase. Interbase kwa nikija na enjoy. Enjoy sana. Kwa napiga mabao nikipata free kick kwanza hapo nje 18.
Mathare mbona huja kujaribu hapo? Ama hujawaonyesha bado nini unaweza fanya?
Bado lakini itakam. But though kuna kijana mmoja anaitwa Nyawir. Kuna pia Captain Seka. Wanazipiga poa. Watu wanazipiga poa. Alafu pia nimekawia kuzi hizo afu hiyo time set piece kwa ni set piece ni kitu unafaa kutrain. Una train daily. Unafaa kutrain daily. Si ati utaamka tu upige free kick ndani.
True.
Ni kitu unafaa una train daily. Though sasa najua nimezipunguza kiasi, but najua nitarudi hapo.
Oh yeah.
Sasa natafuta tu strength gym nini.
Oh, na nini ushaitamani kuambia mam na fadha yako yenye hujaiwaambia? Yenye unawish siku moja ukiwapata pamoja unaweza waambia? Madhe hapa, fadhe hapa.
Sana sana madhe.
Mbona si mzae?
Mzee unajua sasa sijakuwa na yeye. Mzae simjui hivyo sana.
Okay, oh, okay.
Mzae lakini madhe unajua mimi madhe nime struggle na yeye.
Ehe.
Pambana na yeye, pambana na madhe ndio nakwambia.
Ehe.
Pambana na madhe sana.
Ehe.
Azidi kuniombea.
Aha.
Nitamake proud siku moja.
Okay. Ehe.
Hata yeye mwenyewe anajua hivyo.
Ehe.
Ni msichana ananitambua.
Okay.
Na ana believe in me a lot.
Na okay.
Ana believe in me sana.
Na mhm.
Anajua kijana wangu. Juu hata nikiwa primary kuanzia class 7 hizo ma inter schools nini.
Aha. Aha.
Mimi kwa hata sikai chuo. Game zikianza hivi.
Aha.
Ai. Unaniona after 2 months watu washafunga shule, mimi ndo narudi.
Ehe. Okay.
Ulikuwa sasa mother ni kitu anajua kijana wake, anajua nini anaweza do.
Aha. Oh, nice, nice.
Anajua ni nini anaweza do. So azidi kuniombea pamoja na sister yangu Victory.
Mm. Mhm. Mhm.
Amekuwa msawa, yani amekuwa mtu mwingine mtrue sana. Kwanza huyo sister yangu.
Aha. Aha.
Sina kwamba ni msaidi kama hata ilikuwa hana, anakopa mahali ndio afanye nini?
Yeah. Akusaidie.
Anitumie.
Okay.
Nashukuru sana, washukuru sana na wapenda sana.
Ehe. Oh,
Sana sana. Siwezi waeleza venye nawapenda, lakini mnajua venye nawatambua.
sure. Okay.
Hao ni watu wangu. Siwezi waacha.
Sema ni mafan number one.
Fan number 1.
Nice, nice. Home ni wapi?
Kwa mimi naweza sema mi
Unaweza sema ama huko ndio home kwenu. Mimi nauliza home kwenu.
home kwa Buda.
Home kwenu ni wapi? Si.
Kwa Buda ni Kisumu, Asembo.
Mhm. Mm. Mhm.
Asembo huko ndo kwa Buda, huko ndo kwetu. Mzae.
Okay. Unajua huko?
Lakini unajua sijakuwa huko for a long. Huko nimeenda tu mara mbili.
Mhm.
Kwa life yangu yote.
Mm.
Nimeenda tu mara mbili. Na ni juu mimi mwenyewe nimemtafuta. Unaona?
Mm. Hapo ndio kitu poa unajua.
Mimi ndo nilimtafuta. After form 4 niliambia mother, sijaiona mzae.
Mhm. Mhm.
Nipeleke tu nikaone mzae.
Mhm.
Ndo nikaenda nikamwona mzae for the first time.
Mhm.
Alafu pia kuna siku gogo tumeenda game Kisumu.
Mhm.
Pia nika hata niliepa tu kidogo.
Mhm.
Nikaenda.
Okay.
Nikaenda home. Nikaenda nikaona mzae, nikampelekea mavitu hapo.
Okay. Mhm.
Alafu nikarudi tena kambini.
Oh, nice, nice, nice.
Hata kama hakunilea, yeye ni budangu.
Mhm. Sure.
Hata kama aliniacha nikiwa mless, mimi na mother tupambane.
Mhm. Mhm.
Atabaki tu kwa babangu.
Kweli.
Japo yuko, yeye ni babangu.
Ehe. Okay. Nice, nice, nice. Mm. Ali, before tumalize, mimi nataka unipe wewe sasa, wewe ni Beni. So umecheza under 17 national team. Kocha alikuwa nani?
Coach kwa Amenga.
Amenga, si ndio? So sasa wewe ni coach wa senior team. Naomba first 11 yako. First 11.
First 11 yangu ya Harambee.
Ehe. Ya Harambee. Mabeshe za Ali muangalie kama hujatajwa mweke chuki hapo. Si unaona yeye alikuwa hapendi mambo ya terrace.
Unanishikanisha. First 11. Keeper. Keeper nitaweka nani? Keeper nitaweka Wanyika
Aha.
wa Mathare.
Wanyika, ehe. Aha.
Kipa mwingine mdeadly sana, communication yake iko fit.
Aha.
Kutupanga anatupanga poa.
Okay.
Anatupanga poa sana. Fullback 2. Fullback 2 nitaweka nani? Fullback 2 nitaweka Pinches. Huwa ako Bidco. Ako Talanta.
Talanta, ehe.
3 nitaweka Gedo. Gedo Rai. Center back nitacheza mimi na Sharif Majabe wa Bandari.
Okay. Okay.
6 Ngolo.
Unasema mbondaji, schoolmate.
Ngolo. Ngolo unajua pia ni communication yake.
Ehe.
Ni kama coach kwa grao.
Okay.
Hata akikupea pasi anakuambia kitu unafaa kudu.
Oh.
Ngolo ni jamaa mwingine, ni leader.
Okay.
Ngolo ni leader.
Tacheza na tena wawili. Cheza na Babu. Babu pia nimesoma na yeye.
Mko naye Laiser?
Tulikuwa naye Laiser. Ndio alikuwa kapteni wetu. Nitakuwa na Babu. Na nitakuwa na kijana mwingine underrated sana. Anaitwa Ibrahim Masika. Ibrahim Masika. Jamaa mwingine talented sana.
Na kwa sahi?
Alikuwa Equity afu ametoka. Ni anaita Musa Masika anko. Jamaa mwingine talent sana. Nitacheza na Babu na Ibra. Tena wawili. Target. Target nitaweka boys wangu, Shuma Boy. Nitamweka hapo. Offensive moja nitamweka Musa Masika. Ya pili nitaweka nani? Huyu nitaweka nani? Nitaweka Nyawir. Nyawir anachezea ball poa sana. John Nyawir. Sub. Sub yangu lazima kukuwe na huo best yangu Gomez.
Gomez.
Unajua nimesema Sharif juu Sharif nimecheza naye sana, tunaelewana. Sharif ni defender mwingine mdeadly sana. Long kwenda juu. Nimelearn a lot from him. That's why nimemtaja yeye. But Gomez lazima akuwe hapo sub. Hata kama atanitoa mimi acheze na Sharif ni sawa. Juu pia tumecheza hivyo pamoja. Juu pia tukiwa Mombasa Elite tulikuwa tunacheza watatu. Tulikuwa tunacheza watatu, defense ya watu watatu. Hata Mathare sasa hivi tunacheza na hiyo formation.
Back three.
Back three. Sababu lazima Gomez akuwe sub. Mwingine kuna huyo Mandela, huyo mwenye ako Qatar. Ndo Shaban. Huyo ni jamaa mwingine mdeadly sana. Mdeadly sana. Teka Koko. Sub.
Oh. Mjaliwa Mombasa.
Teka Koko. Teka nani mwingine? Teka best yangu Rio.
Rio Mathare.
Best yangu bana.
Kapi.
Kapi. Captain Rio namuitaga hivyo. Teka Mkangula. Mkangula anajua ball. Anajua ball. Kwa tizi
Eugene Mukangula. Yule anajua ball. Si alikuwa FC.
Kwa tizi Kwa tizi unapeananga competition mimi na yeye. Ananiambiaga lete hii ball chenge huyu Ali. Na mimi naambia wewe mpe ball huyu. Napenda hiyo nini hiyo. Napenda hiyo competition. Hata nikiwa shule mimi na Kante kwa tunaruadana. Mbaya sana.
Ala.
Kwa tunachapana 50-50. Ai. Wewe usipoweka shauri yako. Kwa tunachapana. Ni kwa tizi nyingine deadly sana Laiser. Na kuna best yangu anaitwa Mcheche, goalkeeper. Pia nitamweka sub.
Okay. Ah, nice. Ah, iko fiti. Iko fiti. Hii yako ni kali. Wewe kuja tajo jue Ali ndio mtiaji. Sawa eh? Si best mtu. My guy. Nimeenjoy sana kupiga story na wewe.
Hata mimi.
Na bado nakutambua mbaya.
Najua hiyo.
Mimi nakutambua mbaya sana. Wewe ni mtu wangu sana. Aisee, umeenjoy? Umekuwa poa? Au sio? Usahau kusubscribe, usahau kucomment, usahau kulike, au vipi? Usahau kuambia bosi wangu Difel unataka nani akuje kwa show au vipi? Mimi nawatambua sana. Tukutane kwa the next video. Mimi naitwa Mike Mzeia.
Kwa hii life nataka nikwambie don't give up. Ona hizo frustration zote nimepitia ni juu pia nili give up mapema sana. Na kitu nimekuja nikalearn, so I give up mapema sana. Kuna watu hapa nyuma wanakutambua, either ni mama yako, demu yako, wife wako, mtoi wako, wanakutambua mbaya sana. Anza kuwa represent hao kwanza. Alafu usahau ku subscribe na ku like.